Kwa miaka kadhaa wadau wanasisitizwa kuupa kipaumbele mchezo wa soka kwa wanawake, ambapo timu ya soka ya wanawake imeonekana kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa licha ya ligi yake kutotangazwa sana na hivyo kukosa hamasa na mvuto ambao unapaswa kuwepo kwa wakati wote kama ilivyokuwa kwa timu ya taifa ya wanaume. Mpaka sasa timu ya taifa ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens ndio mabingwa pekee mara mbili wa michuano ya Shirikisho la Soka Afrika Mashariki CECAFA, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars ndio mabingwa katika michuano ya Shirikisho la Soka Kusini mwa Afrika COSAFA, ambapo timu hiyo ya wanawake ilishiriki kama wageni waalikwa wa michuano hiyo. Na hivi sasa timu ya Tanzania Bara ipo katika michuano ya CECAFA ikitetea taji lake kwa mara ya tatu, michuano inayopigwa katika uwanja wa Chamazi Complex Mbagala jijini Dar es Salaam, huku wakiwa tayari wameonyesha dalili ya kutetea ubingwa wao baada ya kupata ushindi katika mechi zake za awali. Kukua kwa soka la wanawake Tanzania inaweza kutoa nafasi ya ajira na kuongeza kipato. Kumbuka ni kibiashara zaidi.
Mtazamaji, karibu sana. Ni kibiashara zaidi, na leo tunaangalia soka, lakini zaidi tukijikita soka la wanawake, maana soka kwa upande wa wanaume limekuwa linazungumzwa sana. Naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu ni Mwalimu Fadhila Kizigo. Yeye ni mwalimu, anafundisha wanafunzi, anafundisha, bado hajapata ile timu hasa, lakini ni mwalimu wa michezo, anafundisha sehemu yoyote ambako unaweza ukamuhitaji, na zaidi kwa upande wa watoto wa kike ambao tunaonekana kwamba soka letu hatusikiki sana, lakini tukienda kimataifa sisi tunafanya vizuri bwana. Twiga Stars, Kilimanjaro Queens, tunafanya vizuri sana. Na nikianza na mwalimu huku, soka la wanawake unalionaje hasa kwa hapa Tanzania? Kwanza karibu pia kwenye kipindi.
Asante. Unajua Tanzania kwa sasa wengi wao hawakuwahi kufuatiliaga mashindano ya wanawake. Lakini japokuwa tunakuwa tunasikia tu matokeo kwamba leo wamechukua ubingwa, leo wamechukua hivi, lakini hakukuwa na mtu ambaye anafuatilia kwa undani zaidi. Lakini kwa hivi sasa mashindano yanafanyika hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya watu sasa kuinuka zaidi kuweza kuangalia, aha, kumbe wanawake wanaweza, kumbe wanafanya vizuri kwa kupitia michuano hii ya CECAFA ambayo imewapa nafasi kubwa sana wanawake kutambulika katika mashindano haya ya wanawake, na wengi wao wamekuwa wakifuatilia. Mfano mzuri, mashindano yanafanyika Chamazi Complex, na unaona ni dhahiri kabisa kwamba watu wanajitokeza licha ya kuwa kiingilio akikuwekwa kwa ajili ya mashabiki kuweza kwenda kuangalia michuano hiyo ya wanawake, lakini uitikio umekuwa mkubwa kwa Tanzania. Unaona dhahiri kabisa kwamba watu wanahitaji. Tanzania ni nchi ambayo kiukweli kwenye soka watu wanapenda sana, lakini hatukuwahi kuwaonyesha kwamba wanawake wana ule ubora zaidi ambao tofauti na upande mwingine.
Okay. Na huo ubora unaozungumza, ubora nimeusikia Jumamosi, goli 9 si haba.
Katika mpira mtu akifunga magoli zaidi ya 5 lazima ustuke kwanza. Sasa sisi tumefunga 9 Kilimanjaro.
9, lakini timu hiyo hiyo imefunga Zanzibar magoli 5. Unafikiri kimchezo hapo inakuwaje?
Unajua Zanzibar imekuwa ni tofauti sana. Zanzibar kwa upande wao yani hawaipi ile
Soka la wanawake sisi hatulipi huku bara, kuna utofauti.
yani kama kuna, lakini kuna utofauti. Kwetu sisi at least watu wanainuka kwa sababu kwetu kuna ligi ya wanawake inachezwa hapa ambayo inadhaminiwa na kuna wadhamini wapo. Kwa hiyo unaona ni dhahiri kabisa kwamba ni timu ambayo ina maandalizi makubwa kwa Tanzania bara, na ndio maana tunafanya vizuri. Lakini ukija kwa upande wa Zanzibar, maandalizi hayakuwepo tangu awali. Yaani watu wamekurupushwa tu pap, kuna mashindano ya CECAFA. Hakukuwa na maandalizi yoyote, na mpira ni mchezo wa maandalizi. Usipofanya maandalizi basi lazima ufungwe, na ndio haya ambayo yanaonekana. Mechi 2 mpaka sasa wamefungwa magoli 10. Unaona dhahiri kabisa kwamba ni maandalizi ambayo yamekosekana kwa upande wa Zanzibar.
Okay. Na Kilimanjaro Queens wanacheza leo na Burundi. Na mpira unaendelea hivi sasa kule Chamazi, lakini kwa siku ya Jumamosi ndio waliwafunga Sudani Kusini. Na ukiangalia kwa ujumla wake kuna na pia ni mtetezi katika mashindano. Unafikiri maandalizi ya watoto hasa wa kike wanapoingia kwenye soka yanatakiwa yaanze vipi?
Kwanza mchezo wa mpira wa miguu maandalizi yanahitajika yaanze akiwa mdogo. Yaani mchezo wa mpira wa miguu. Sasa kuna wazazi ambao Kwenye swala la mpira wa miguu kwa mtoto wa kike bado hawajawapa kipaumbele kuona kwamba mtoto wangu hapana.
Au wanaona vitu vyenyewe havieleweki.
Unajua, na uzuri ni kwamba matokeo yanaonekana kwenye mpira. Kilimanjaro Queen wameona matokeo ambayo wameyafanya. Lakini pia tukizungumza michuano ya COSAFA ambayo Twiga Stars ya under 20 ilialikwa kule ya South Africa kama sikosei.
Yes, ilikuwa South Africa.
Na South Africa, na wameweza kushinda michuano hiyo.
Tena walikuwa wageni waalikwa na wakachukua kombe.
Wageni waalikwa, unaona ni dhahiri na amechukua kombe. Unaona kabisa kwamba maandalizi kwa upande wa Tanzania yapo, lakini kitu gani ambacho unaweza kusema kinakwamisha labda wadhamini hawajitokezi kwa wingi ukitofautisha na upande wa mpira wa wanaume.
Tunatembeza bakuli kama majirani zetu wa maeneo fulani Jangwani.
Ehe.
Najua director wa leo sio Yanga, kwa hiyo huu ni mfano tu.
Japokuwa kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mdhamini mmoja kwenye ligi, tunazungumza kwenye ligi, kuna mdhamini huyu mmoja.
Okay.
Sasa mdhamini mmoja, na ukiangalia wanawake, unajua wana mahitaji mengi sana ukitofautisha na wanaume pia.
Na wanaume, okay.
Kuna vitu ambavyo vingi vinahitajika, ukiacha kuna vingi pia vingine vinahitajika.
Ukiachia vya kimichezo kuna vitu
Sasa huu ndo muda kwa upande wa wanawake. Unajua wanawake kuna bidhaa nyingi sana kwa upande wa wanawake za kuwatangaza, makampuni hivyo, kwa sababu wameonyesha njia kwamba wanafanya vizuri biashara zao.
za wanaweza wakatangaza. Oh, kwa makampuni mengi wanaweza wakatangaza biashara zao.
Sasa mimi ningependa kuwapa fursa kwa wale ambao
Walikuwa hawafahamu.
hawafahamu, nasema ni kibiashara zaidi.
Yes, ni kibiashara zaidi.
Sasa huu ndo muda sasa kwa upande wa wanawake, wanaume pia ambao wanafanya zile bidhaa za wanawake kuweza hata nyingine so, hivyo chochote kile.
Hata bidhaa zingine ambazo nguo, sabuni, viatu, soksi, oh,
Ndo muda wa sasa kusema kwamba twende tukasupport dada zetu, wadogo zetu, watoto zetu. Huu ndo muda sasa sahihi.
wakati yeye mwenyewe pia anajipatia kipato, si wengine tutanunua pia.
Yeah.
Na pia ukiangalia pia tukiachia maandalizi yao, tumeona timu zetu za wanawake inapofika mashindano, jamani tuwasapoti, sio tu kwa kwenda uwanjani, tunahimizwa pia kusapoti kwa kutembeza bakuli kwamba tuwachangie. Unafikiri kisaikolojia mchezaji anaathirika vipi kama kuna hiki nilichokizungumza, swala zima la fedha na ana mashindano?
Kuna kitu kinaitwa morali kwa wachezaji. Morali inatokana na maandalizi pia ya timu, lakini pia kwa upande mwingine kuna mahitaji ambayo wanahitaji kama mchezaji, ana vitu ambavyo anavihitaji katika familia yake. Kwa kunapokuwa na uhakika wa salio, kwa inampa nguvu zaidi ya kuwapata morali kwa ajili ya kutumikia timu yake. Japokuwa timu ya taifa ni uzalendo, hata kama hakuna pesa unahitajika ucheze, lakini pia kuna kitu kinaitwa pesa ipo, yani inahitajika sana tu.
Pesa sabuni ya roho.
Ehe.
Mimi nikushukuru sana kwa haya machache tuliozungumza, na bado tunaitakia kila la heri Kilimanjaro Queens na wenzetu wa Zanzibar. Kwa kweli wajitahidi waweze kuibuka. Imeonekana kwenye michuano hii kama Zanzibar ndo watu wanaenda kuponea kibonde, ehe.
Kama kibonde hivi.
Lakini Kilimanjaro Queens tunawatakia kila la heri. Sasa hizi wanacheza na Burundi. Najua matokeo baadaye tutaweza kuyapata zaidi katika habari zetu mbalimbali. Kwa mantikio niwashukuru sana, na najua leo wanaweza wakafanya vizuri kushinda vile.
Kabisa. Unajua, tuzungumze kocha yule ambaye anafundisha Kilimanjaro Queens, Bakari Shime, mchawi mweusi wanamuita, kama vile jina ambalo linaitwa mchawi mweusi, kulingana na amekuwa na mwendelezo mzuri wa timu ya wanawake.
Yes. Yeah.
Kwa tuna matumaini makubwa katika kutetea ubingwa huu wa michuano ya CECAFA.
Okay. Tutasonga mbele. Yeah. Aya, asante sana. Mimi nashukuru sana. Najua leo pia ni siku nyingine pia tutakualika, na asante sana, na haya mashindano bado yapo na tutazungumza zaidi katika soka la wanawake. Na mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuangalia mjadala huu.
Sawa, shukrani.
Tunazitakia timu zetu zote kule ya Zanzibar na hapa ya Tanzania bara matokeo mazuri kwenye mashindano ya CECAFA yanayoendelea, lakini katika maandalizi pia ya soka wanawake hapa nchini. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakie usiku mwema.